Nilivyokuambia sio mila na karibia. Ya hewa.
Oya yake. Yake. Oya yake. Vipi?
Yahe shwari.
Waenda wapi?
Naelekea kwa mdogo wangu hapo chini.
Tulia wewe yake wewe. Tulia wewe.
Yahe, mbona waleta masiala na mali za watu? Kwani kuna shida gani?
Masiala za nini na mali zako ndo nini wewe? Lete hela kwa nipe hela. Nipe hela wewe.
Yahe sio.
Utakata tumbo hili.
Unasemaje? Una mimba? Ah.
Yeye anikatia simu mimi huyu. Niende mpaka huko.
Yangu mimi kashaondoka huko mani na mwaka wa pili sasa hivi napiga punyeto, kipeta napiga punyeto. Sina demu.
Kumbe nzuri ulikuwa ukiniimbia, maneno matamu tu ukiniambia, kumbe ilikuwa ni uongo. Wewe. Na hata kuambia nina mimba ilikuwa ni makutano yangu. Nimebaini kuwa unipende na unithamini. Nashukuru, asante.
Shana. Shana. Shana.
Yahe, waogopa nini?
Ya akhi samehe ya akhi.
Yahe, usije umechukua kule vitu zangu ukajifanya unajua kutumia silaha.
Ndio ya akhi, ila nilikuwa najaribu mie.
Yahe, kipi kinakutia woga yahe?
Ah, ya akhi.
Shani, unajua dhumuni la kutembea mahala patulivu kama hapa ni kwa ajili ya kupata muda wa kuyazungumzia mahusiano yetu, eh?
Mzee Jovin, najua hayo. Niambie kitu kuniambia leo mpenzi wangu.
Ah, naona kama uniamini amini. Ila tambua ya kuwa tambara lililokwisha chanika halifai tena kwa kudekia.
Una maana gani Jovin?
Maana yangu, mapenzi yenye mashaka mashaka haliwezi kutufikisha tunapopataka.
Ana Jovin, nakupenda na kuamini pia. Na wewe unalijua hilo.
Nimefurahi kusikia hivyo, na leo nina zawadi kwa ajili yako.
Zawadi gani hiyo?
Ah, nina wimbo mzuri nataka kukuimbia na nimeutunga kwa ajili yako.
Naam, kusikia wimbo mzuri. Kwa maana toka nimekujua sija kusikia ukiimba. Naomba niambie mpenzi wangu.
Wimbo wangu unasema hivi: mzigo wa mapenzi unitue, unitue mama, nipeti mpenzi nitulie, nitulie kwako, usinidharau kanisahau, kanisahau, mbele ya washikadau usinidharau, usije ukazani nitakutoa moyoni, mapenzi ya dharani nitakuficha chumbani, wewe njoo mpenzi wangu.
Sasa hivi.
Eti wimbo mzuri. Naona wewe unafurahia furahia.
Hamna.
Eti nakupenda sana mpenzi wangu.
Penda pia.
Nimefurahi kama umeridhika.
Nafurahi pia.
Shani, unajua dhumuni la kutembea mahala patulivu kama hapa ni kwa ajili ya kupata muda wa kuyazungumzia mahusiano yetu, eh?
Mzee Jovin, najua hayo. Niambie kitu kuniambia leo mpenzi wangu.
Ah, naona kama uniamini amini. Ila tambua ya kuwa tambara lililokwisha chanika halifai tena kwa kudekia.
Una maana gani Jovin?
Maana yangu, mapenzi yenye mashaka mashaka haliwezi kutufikisha tunapopataka.
Ana Jovin, nakupenda na
Leo dogo mpaka sasa hivi hajafanya kazi, hajaimaliza. Sasa ni nini kashamaliza hapa? Hello? Mambo.
Safi, nimekumisi. Ila Jovin, kuna jambo linanitatiza mpenzi wangu.
Jambo gani tena mpenzi wangu, naomba niweke wazi.
Jovin, nimepima vipimo vyote, nimeonekana nina mimba.
Unasemaje? Una mimba? Ude mbona anapenda kunizingua zingua sana? Sasa mapema yote anadaka mimba ya nini? Yaani mtu ashaona kabisa. Upendo gani hamna kujipanga, mtu anabeba mimba tu kizembezembe afu ananiambia nina mimba. Sasa kama na mimba mimi nifanyeje? Hivi mtu ukishaona umekatiwa simu, bado tena una haja ya kuendelea kumtafuta mtu? Unataka nini? Kipi ambacho unataka? Watu wengine kwanza hata tashinivuruga.
Yaani nikatia simu mimi huyu. Wewe nifuate huko.
Huyu naye.
Kiza mdogo wangu. Asubuhi asubuhi yote hii mikelele tafikiri tupo disco.
Hapana brother. Nilikuwa tu najaribu kupitia pitia tu kazi zangu ambazo hii kazi nimeifanya juzi. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuipitia pitia kidogo.
Unajua siku hizi umekuwa mvivu. Angalia asubuhi asubuhi umekaa unafanya mazoezi na haya masigara yanafuta nini kwenye makochi? Hii swala nilikuwa nikipiga kelele kila siku humu ndani mdogo wangu. Utanielewa nini? Hata kama unafanya sanaa, sanaa haitaki hivyo. Eh? Sasa kama starehe zinaanza hivi, ukija kupata jina ukawa star unakuwaje?
Kweli brother. Nisamehe kwa hilo, nisamehe sana kwa hilo brother.
Unajua muda mwingine unanikatisha tamaa hata mimi kukuunga mkono kwenye hizi kazi zako. Yaani kama unahitaji kupata msaada kutoka kwangu kuhusiana na sanaa yako ya muziki, kuwa makini sana na vitu ambavyo unavizuia. Sihitaji starehe, bado mdogo wewe. Halafu hizi zitakuja kukatishia malengo yako. Itafikia wakati wewe umefikia kwenye level nzuri, watu wanakujua, wanategemea muziki wako, unaumwa. Sawa, nakimbia kwenye mapafu hizo, unaumwa. Unadhani malengo yako yanatimia? Okay.
Kweli kweli brother, nisamehe kwa hilo mdogo wako, nitajirekebisha.
Natumaini umenielewa. Vipi kuhusu ile kazi nilikupa?
Ile kazi nilikwenda kule brother. Nilikwenda nikamuelezea bwana brother, akaniagiza kuna moja mbili tatu, akaniambia kwamba kesho kutwa atakuwa kamaliza kila kitu. Kwa hiyo inabidi tu, kwa hiyo
Da, kwa hiyo jamaa naye amekuwa na sound siku hizi ananikera.
hamna brother, tumvutie tu subira mpaka hiyo kesho kutwa. Mimi nitaenda tena kule. Mimi nitaenda tena brother, tumvumilie tu.
Sawa. Kiza ndugu yangu, kabla sijatoka kuna jambo nataka tulijadili kidogo.
Unajua yule shemeji yako Shani nampenda, lakini sina nia naye ya kuishi naye kwa sasa. Sasa imekuwa inaniumiza kichwa kila wakati, maana amekuwa akinisumbua.
Sasa anakusumbua. Yeye anachotaka yeye mkae wote au muishi wote au ni vipi?
Yaani ni bora angesema tuishi wote, huenda ningepata kisingizio cha kusema wewe upo ndani mpaka utakapojitegemea ndio tuishi wote mimi na yeye. Shani amebeba mimba kwa sasa. Hebu niambie, unafikiri nitampeleka wapi?
Mimba?
Na kama unavyojua baba yake ni mwanajeshi, akijua hii issue itakuwaje?
Pole sana kaka. Tena pole sana. Kwa hiyo sasa wewe umechukua hatua gani au umefikiria ufanye nini? Au umewaza nini kaka?
Yaani ninachokiwaza kwa sasa ni kumtimua, kusitisha mahusiano naye, kwa sababu hakuna njia nyingine. Ni bora nimpotezee tu.
Kwa hiyo kwako wewe ndio unaona hiyo ni njia sahihi ya kumtimua.
Baba, nimekumbatia mbuyu, tena mbuyu wenyewe wenye mzinga wa nyuki.
Lakini
Nani tena? Hebu angalia mlango.
karibu. Karibu.
Mama.
Oh.
Wewe ishi hapo. Amefanya nini nyumbani kwangu?
Nimekufuta wewe.
Nimesema hivi, tena unisikilize kwa makini, sihitaji masiara. Naomba
Brother,
Hey, Jovin, shida
utoke ndani ya nyumba yangu.
bro, ungemwacha kidogo
nini?
Kiza.
atakae kidogo bro.
Mzinga wa nyuki huu, sihitaji ukaniletea fujo ndani ya nyumba yangu. Naomba utoke.
Bro, kwanza wewe unajua unaheshimika bro, afu watu watakiwa wasikie hivi.
Sawa, naomba Shani, naomba tusijaze watu au
Wakae kidogo.
Hapana Jovin.
nitakuitia polisi. Naomba utoke.
Hapana Jovin, naomba sikiliza kwa makini. Nataka nitoke kwako. Sawa, nitatoka. Ila kabla sijatoka kuna kitu nataka nikwambie. Jovin, wimbo mzuri ulikuwa ukiniimbia, maneno matamu ulikuwa ukiniambia, kumbe ilikuwa ni uongo. Jovin, na hata kukwambia nina mimba, ilikuwa ninakupima imani. Kama unanipenda au unipendi, ila nimebaini kuwa ulikuwa unanidanganya. Jovin, nashukuru na kwaheri.
Shani! Shani!
Sasa lakini nilikwambia brother, nilikwambia brother, hebu muache akae kwanza ujue kitu gani kilichomleta hapa.
Kiza, nani angejua haya yote? Hata ukinilaumu haisaidii kitu.
Hapana, mimi sio kama nakulaumu kaka. Haya mambo mengine ni ya kawaida sana, ni mambo ya kukaa, kutuliza akili na kutafakari. Kwa nini mtu anakuambia hivyo? Haya sasa ona brother, wewe ulijua ana mimba, kumbe hana mimba. Huyu hapa alikuwa anatoa anakuambia wewe ili tu mambo yaende sawa.
Pote ya pote, nitamtafuta akinijibu nyodo nitashiti, sio mamangu mzazi.